Na andũ aitũ a Rũgũrũ na Mathĩra, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ningetaka Cooperative Society which has died a natural death.
Karibuni. Kama vile mnajua, muda ambao umepita, Nyeri tumekuwa na mafarakano mengi sana. Sisi tunafanya kazi kwa pamoja na ndio mnaona maendeleo katika Nyeri County. Na wakati president alikuwa kule,
Haya, Mheshimiwa Kamuhia kutoka
Thero River Ward.
Asante sana Mheshimiwa Stano kutoka Godigaki. Mheshimiwa Matu kutoka Naro Moru. Mheshimiwa
Othaya. Mheshimiwa Kiroga. Asante sana.
Kidogo tu tumekaa na yeye tumesema hivyo. 2022 sisi watu wa Ruguru tunajua ni William Samoei Ruto. Na State Lodge iko hapa karibu. Ndio tumeanza mambo ya kula mapema. Wakati huo ukifika tutakuwa tunakaa chini kama watu wa Ruguru na rais wetu tukikula pamoja tukiongea mambo ya uongozi wa hapa kwetu. Kwa hiyo, our Deputy President His Excellency Dr. William Ruto, mjumbe wa hapa Mathira, Mheshimiwa
Kwamba hawa wa Kenya wako entitled to vote. Hii mambo ya kwamba haki zao zitaenda kufinyiliwa, Bwana Deputy President, mimi nina imani ya kwamba wewe huongea na president. Tunamtuma huyu Deputy President huyu aende akamwambie president wa nchi ya Kenya, mheshimiwa mliyempenda mkamchagua kwa kura nyingi sana, kwamba mumemwambia munataka muachwe huru muchague rais wa Jamhuri ya Kenya. Ndivyo ama sivyo? Mambo ya kusema ati Wakikuyu wanakura milioni 6 waende Wakikuyu ama wabunge 50 bungeni kwenda kuchagua rais, hiyo ni kuwapea raw deal, nawaambia. Si ndivyo? Ama prime minister, hiyo ni kuwahujumu na kuwafanya nyinyi hamuna kazi ya kufanya. Kwa hivyo hapa tunakubaliana, whether BBI, whether Blue Band Initiative, sijui Bwana Bure Initiative, Baba Bure Initiative, sijui nini, sisi tunasema 2022 hatuna reverse gear, tuko kwa nani? William Samoei Ruto. Sisi tuko na agenda na tunawaambia hatutarudi nyuma, hatutatishwa, hatutabanduka. Tulipoagana yetu 10 yao. Na sasa hapo kuna vita. Mimi nimekuja kusikia ni hivyo ndio mliagana. Si mnajua mimi hata sikuwa pande yenu. Wakati mkiongea ongea hivyo nilikuwa nikisikia nikiangalia my president akisema mnajua wale watakaa sana wangoje mpaka 2032. Manake yangu 10 ya Ruto ngapi? Ni hivyo. Hivyo ndio mliambiwa. Guy, nini imebadilika?
Hauwezi ukazuia mto. Hauwezi ukazuia mto. Wakijaribu punguza mzigo, hata wakijaribu ongeza mzigo, wajaribu BBI, wajaribu TTI, sisi tunasema hatuwezi kuzuia mto. Tunajua mahali sisi tunaelekea.
Na the writings are on the wall. Hiyo ndio mimi nitasema, tunajua mahali tunaelekea, tuko na naibu wa rais na sisi wote tuko nyuma yake.
Watu wa Isiolo wameniambia ukipewa nafasi uende uongee kuhusu jambo ingine inaitwa Bwana Bure Initiative. Bwana Bure Initiative. Na sisi hiyo jambo tumekataa kwa sababu tatu. Sababu ya kwanza, sisi tumechoka kuletewa jambo kutoka kule juu. Sisi tunataka bottom up approach. Na sisi hatujakuwa na haja ya kuwa na mabadiliko ya katiba, kwa sababu ile katiba tuko naye bado hatujatekeleza. Mambo ya wamama bado hatujapitisha ile two thirds. Kwa hivyo kwanza wapitishe hiyo watuletee. Ya pili, kuna jambo inaitwa proportional representation. Kuna kaunti zingine, kwa mfano kama Lamu, wajumbe wanakuja na kura 15,000, 20,000. Nyinyi hapa mnamtuma huyu mheshimiwa na kura zaidi ya 100,000. Alafu ati tukae kule bunge tuchague powerful prime minister. Wakwende huko. Wafanye nini? Wakwende zao. Ya tatu, nyinyi kwanza hiyo komiti hiyo inaitwa sijui BBI committee. Mumeiangalia? Nakwambia wametuwekea watu wengine kazi yao ni kwenda kung'orota, wengine hata hiyo mambo ya BBI ikidiskasiwa inapita na hapa inatoka na hiyo masikio. Alafu ule mzee ya kitandawili anatuwekea malawyers wake, mapie yake, alafu anataka tupitishe ajenda yake. Akuje hapa 2022, sisi tumejipanga na yeye ajipange, atembee mashinani aombe kura.
President waliposhikana na Ruto, na tulikuwa tunasema hata sisi tukiwa Rift Valley tulikuwa tunasema haiwezekani, haiwezekani. Aliita wazee akawaambia nataka kwenda na hii kijana. Tukamwambia hapana, kaambiwa hapana. Akaenda akarudi safari tatu, na tukasema hii kama kiongozi wetu amesema ni hivyo na iwe. Tukakubali na wakatuambia hakutakuwa na vita tena ya uchaguzi. Mmeiona? Si tulifanya uchaguzi wa 2013 na kama maji na jaa mtungi na ikatulia, si ndio? Kwa hivyo mtu asikuja kutuambia ati anaingia sasa ndio tusipigane. Hatukupigana wakati ule na hatutapigana, si ndio?
Sisi wamama hubeba mimba, si ndio? Na tunabebanga mimba ya miezi 9. Na unajua ikifika mwezi wa 8, 9 hapo unajua venye inakuanga. Sasa ule rafiki wetu, kiongozi wetu, president wetu alituambia ile mimba tutajidunga ni ya miaka 10 ndio tuzae nani? William. Si ndio? Sasa hii mimba saa hii si tumetembea miaka 7. Sasa kama ile ya miezi 9 inatusumbuanga wakati wa mwezi wa 9, hii tumebeba miaka 7. Si tuko miaka 7 na Jubilee, na tukaambiwa miaka 10 ya kwanza ni ya Uhuru na ndio tuko karibu kumaliza. Sasa hii mimba na tunajua tunazaa 2022 na tunajua ni nani tunazaa, tunaambiwa tutoe, tutoe aje? Si hata katiba ya Kenya imekataa abortion? Si imekataa abortion? Na sasa tunaambiwa tutoe hii mimba, na tushafanyiwa scan na tukajua ni a very good bouncing baby boy na ni William. Wamama tutaitikia kutoa hii mimba ya William? Si tutafikisha 2022 na tuzae William? Na.
Mimi nimekuja hapa kwa sababu Deputy President yuko hapa, amezunguka kila pahali.
Wakati anazungumzia watu ama anatafuta kura ya 2022, wengine wako BBI, wengine wako wapi? Si mtu yule anakuja kwenu ndiye mtu yenu. Ngai amurathime na sisi hapo tunashikilia Ruto, na sisi ni mabaki ya Mau Mau na hatubanduki na tutoki hapo.
Uinuliwe Bwana, uinuliwe Bwana, moyo. Tukiomba msamaha wa dhambi ambazo tumeweza kuzitenda.